Huku akitoa mwito kuwa ni lazima wakulima wanufaike kupitia bei nzuri ya kahawa inayopatikana sasa katika soko la kimataifa, makamu wa rais wa Benki ya Dunia Devan Janamitra alisema kuwa sharti serikali iwasaidie wakulima waweze kumiliki mazao yao vilivyo.
The coffee grown in this region just won an award in Norway. So this is becoming very well known, right? And the farmer has to take credit for that.
Bei ya zao la kahawa imeendelea kunawiri katika soko la kimataifa baada ya kipindi cha kiangazi cha miaka 2 iliyopita.
The bank has got a very special interest, right, in ensuring that more of these take place, because we've seen that there can be benefits. And today, I saw it right in front of my eyes, right, in terms of the accomplishments of the cooperative, right, together with the MSME competitiveness program that the bank is interested in.
Hata hivyo, wakulima wengi wameendelea kusononeka na kubaki pweke, huku madalali wa bepari wakisalia kufyonza fedha zao zinazotokana na mauzo katika masoko ya Ulaya. Peter Wakaba, KTN, Biashara Leo.